Serikali imekuwa ni kivutio mkubwa sana kwa Watanzania kusimamia sekta ya madini, na pia imekuwa ni kivutio kikubwa kwetu Tanzania. Serikali yetu wameboresha vizuri sekta ya madini. Sasa hivi sehemu upande wa madini wa Tanzanite tumefurahia sana taratibu iliyowekwa na serikali, kwa sababu serikali yetu imejitahidi kujenga mahusiano mazuri na wananchi na pia na kuweka ulinzi mzuri katika sekta ya madini. Kwa hiyo tunashukuruni sana serikali yetu kwa mwamko mzuri ambayo imekuwa ni kivutio kwa wengi, na watu wameipenda vizuri sana sekta hii ya madini. Hata sasa hivi upande wetu wa Tanzanite watu wamekuja wengi, wanataka uchimbaji kutokana na utaratibu uliowekwa vizuri na serikali na uongozi uliopo. Waziri wetu amejitahidi sana kuwajenga Watanzania kwa njia ya kufikia na kuratibu mambo mazuri na kuonyesha moyo mkubwa, moyo mzuri wa kusaidia Watanzania. Kwa kweli mimi nimefurahia hata swala hili la leo, kwa sababu inaonekana Watanzania wana mwamko mzuri na pia watu wanaipokea utaratibu huu kwa sababu ni jambo njema na pia inagusa maslahi ya Watanzania. Kwa kweli tumefurahia jambo hili kwamba ni maendeleo makubwa ambayo itakuwa nzuri kwa nchi yetu kwa upande wa madini na pia kwa upande wa maendeleo ya nchi yetu. Kwa kweli utaratibu huu unaonekana kwamba uzalendo imekuwa ni nzuri, nchi yetu imewekwa kwenye rekodi nzuri, na tunafurahia masuala mazuri ya serikali yanayofanyika katika eneo la Tanzanite. Kwa hiyo nashukuruni sana ndugu zangu, hongereni kwa kutuita na sisi tusikilize maoni yenu, maana maoni yenu ni mazuri sana, inatujenga na pia tunasikia mengi ambayo hatujawahi kuyasikia, na kwa malengo haya tutaendelea kuwa watu ambayo tumejengeka vizuri na sekta yetu ambayo inawajali wanyonge, inawajali Watanzania bila kubagua kusema kwamba hawa hawawezi. Serikali yetu imeweka vizuri kwamba tunaweza, na kweli tutajitahidi kama tulivyosemewa. Najua siku zote ukisemewa mema lazima ujitahidi. Kwa kweli nashukuru sana na pia nawapongeza viongozi wetu leo kuonana nao, sababu imetujenga masuala yao mengi tumeyajifunza kutoka kwao. Kwa kweli tumefurahia. Na pia mimi nazungumzia upande wetu wa madini, maana mimi sio kiongozi, mimi ni mchimbaji na pia ni Mtanzania. Nazungumzia kwa waziri wetu kwamba upande wetu wa madini huku tunaomba tupate hospitali kwa ajili ya wachimbaji. Wachimbaji sasa hivi wana shida sana na hospitali. Hospitali mara nyingi iko mbali na uchimbaji. Unaweza ukamleta mtu usiku kawa geti limefungwa, alafu mtu akapata matatizo. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie, upande wa hospitali iwepo, upande wa porini na barabara nzuri, ili tupate huduma mzuri kama alivyotupatia huduma huu wa wawekezaji wanaofanya kazi upande wa porini pia na kusimamia vizuri katika sekta hiyo.
Asanteni sana, nashukuruni sana.
Ndugu Laizer, kabla sijakuruhusu nikuache niende kwa mzungumzaji mwingine. Umetoa maoni kuhusu swala la kupata hospitali nadhani katika eneo lenu la Tanzanite viongozi wamelisikia na